Kila beat, all songs ziwe hit na hit pasipo makiki kwenye mapenzi chini madem nyani au vipi wanachezea mamiti wanangu lili Blada Mich young.
Bana, leo Bugana limerudi kwao na tayari tuko na mtu mzima Blada Mich iko ndani. So kama vile tunaenda kufanya yetu kiroho safi na kiroho poa kabisa. Blada, mambo vipi?
Yep. Mure mure.
Fresh.
Zinakwenda harakati.
Habari ya kupotea mzee baba.
Ah, habari ya kupotea sijapotea, sema habari ya kutokuonekana. Iko fresh, habari iko good kabisa.
Au sio eh?
Yeah.
Bana, karibu sana mwanangu.
Fresh mzee.
Haina noma. Bana, Blada Mich.
Yep.
Mashabiki zako walikuwa wanatuuliza sana, ndio mpaka leo tukasema watu mcheki kwanza. Lakini pia kabla ya yote nikupe tu hongera, si ndio?
Yep.
Wewe ni bonge moja bila superstar, lakini pia umesema leo naenda kuchukua fomu nikaipambania Katavi yangu.
Yeah.
Hongera sana mwanangu.
Asante sana. Asante.
Hongera sana.
Hongera na kwenu nyingi kwa sababu bila nyinyi mimi nisingechukua fomu. Kwa mimi na blessing sana nyinyi kufanikisha hili, mimi nipambanie Katavi yangu.
Au sio bana eh?
Yeah.
Karibu sana mwanangu.
Blessing sana.
Fresh. Bana, tuanzie kwenye muziki wetu. Tathmini yako kwanza, unaionaje Katavi na muziki wake?
Ah, kipengele. Ni kipengele, ila kwa mimi nikiangalia, mimi naiona poa kwa sababu ina faida sana kwangu na harakati zinaenda, kuna heshima naipata. Mimi Katavi naiona poa kwa ndoto zangu, kwa future yangu, kwa vitu kama hivyo vinavyoendelea, kwa vinanifanya niamini kwenye future yangu na kwenye ndoto yangu kwamba vinaenda poa.
Ulipata bahati mbaya sana mwaka 2019 18, au sio?
Yeah.
Au kuperform kwenye Pamoja Festival. Yaani ni swala ambalo lilikukera sana. Side mwanangu, nilichelewa mshikaji wangu. Au sio?
Kabisa kabisa kabisa.
Hapo mkali wa mic unaenda kusign form yako, au sio?
Yeah.
Lakini pia nadhani kwa uwezo wako naamini utaenda kushiriki pia kwenye Pamoja Festival, au sio?
Yeah, so
Unajisikiaje kwa mwaka huu mzee baba?
najisikia vizuri sana kwa sababu sio tu kushiriki, mimi nimejipanga kuchukua ushindi.
Ae?
Yeah, nimejipanga kuchukua ushindi kwa sababu najisikia poa, kwa sababu mimi tangu nimeipata taarifa mwezi mmoja nyuma nimeshaanza kujiandaa. Kwa na utaka ushindi. Kwa hiyo mimi naamini hiyo mic ni yangu. Wajipange, wajipange. Sema tutashirikiana kwa lengo la kuifikisha Katavi, ila mimi kama mimi mic ni yangu, wajipange.
Ah, nakubali.
Au sio eh?
Yeah.
Bana, Blada Mich uko naye upande huu hapo, na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana hasa kwenye game ya music wa Katavi, au sio bana eh?
Yeah.
Lakini pia mshikaji anatoka toka sana na vitu kama hiyo hapo. Niko na Jack Duke Casveta, au sio bana eh?
Buda, yeah.
Mr. Mkuda mwenyewe niko naye upande huu.
Mm.
So na yeye pia ana yake ya kupiga story na wewe, au sio bana eh?
Na ya kwangu mengi sana yani, mengi sana.
Yeah.
Yes, sir. Ni aje mzazi?
Blessing sana ndugu yangu.
Fureshe barida naye.
Harakati zinakwenda.
Bwana kizazi sana. Tangu nimefika Katavi sikuwahi kukutana na wewe kwenye interview na vitu kama hivi hapa, lakini moja kati ya wasanii ambao umekuwa na jina kubwa sana Katavi, lakini tafsiri ya jina lako wewe hatukuoni kwenye level zile ambavyo zina ukubwa kama jina lako. Hii tafsiri yake ni nini? Kwamba muziki wako umeishia hapa Katavi, hatuoni movement za kwenda mbele zaidi, labda hujawahi kuwaza kitu kama hicho, au nini ambacho kinatokea kuona kwamba una jina kubwa lakini ngoma zako haziendi kama ukubwa wa jina lako mzazi?
Kwanza cha kwanza uko kwenda ndo nilikotoka.
Mm. Mm. Oh yeah.
Yaani mimi nimetoka mjini nimekuja hapa. Kwa hiyo nina jina kubwa ambalo niko nalo.
Okay.
Ila kazi ninazozifanya hapa ni kazi ambazo zinanifanya nirudi mjini kwa kuenda kurekebisha yale makosa ambayo niliyafanya mwanzo.
Ah. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo nimetengeneza jina, ila kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa kwenye production, ni mzigo kamili.
Ah, okay.
Kwa hiyo niko huku kwa ajili ya kufanya hivyo.
Oh yeah.
Alafu mimi siamini sana kwamba jina langu ni kubwa kuliko kazi zangu.
Ah,
Hapana, mimi nikiona naona ziko sawa.
oh yeah. Mm.
Sema labda watu wengi wanaweza kawa wana vile tu ambavyo inachukuliwa, ila mimi na imani jina langu na kazi zangu vinaenda sawa.
Mm. Mm.
Sema na mpango kuja kufanya kazi kubwa.
Mm. Sasa hapo ndo nimekuelewa kwa jinsi ambavyo umezungumza, na ni wasanii wachache sana ambao mara nyingi wamekuwa wakiona misunderstanding na kuweza kurekebisha ili wanapoenda zaidi waweze kwenda mbali zaidi. Kuna kuwa na shida moja hapa Katavi kwa wasanii wenyewe kwa wenyewe, kitu ambacho huwa kinapelekea pia sanaa yetu kuweza kudrop na kufa na kuwa Ipo kimazoea sana, tatizo la kutokupendana, kolabo na vitu kama hivyo, hawashirikishani wao kwa wao, kitu ambacho wakati mwingine kimekuwa kikiua sana mziki wetu kwa Katavi. Wewe pia ni moja kati ya wasanii wakubwa, lakini hatuoni ile tafsiri halisi ya kuweza kukuza mziki kupitia kolabo na vitu kama hivyo. Tafsiri yake ni kwamba kila mtu ni mbinafsi sana, au kwa kuwa ikoje, ili kuweza kuhakikisha kwamba unalivunja hilo na kuweza kufanya mziki mkubwa mbali zaidi.
Hilo linaanza kuvunjwa leo.
Nimependa sana hiyo.
Tunakuja na track ambayo nimefanya na Boysan.
Okay. Boysan.
Yeah, Boysan Jogoo Mtumbadi.
Oh yeah, oh yeah.
So yuko town.
Mm.
Nimefanya na mwanadada anaitwa Wit Music.
Ah, Witu unamfanya naye?
Yeah, yuko mjini, afu na mimi mwenyewe yeah, nipo kati pale.
Najua yuko chuo hapo. Ah.
Kwa tayari tunaanza kufanya collab ambazo zitatufikisha far.
Okay. Mm. Ah.
Ila tukizungumzia kuhusu hapa nimeshafanya collab, ila pia na mimi collab sifanyi tu, na angalia tunafanya kwa sababu gani, ili ziende vipi.
Mm.
So huwa najaribu kuzichenga zisizokuwa na tija.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana ni chache, ila zinakuwa zenye mantiki na maana.
Mm. Okay.
Yeah.
Niliwahi kupata story kuhusu wewe, ili swali itabidi tu nikuulize na unijibu kwa sababu nilifanikiwa kidogo kupata kipaji cha umbea mbea kidogo, kwa hiyo inabidi tu nizoee. Niliwahi kusikia kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na dada mmoja, sitapenda kumtaja jina, na dada yule pale ni moja kati ya mtu ambaye inasemekana alisaidia kuweza kuua kipaji chako na kukufanya pia ubweteke kwenye mziki, ukabezi kwenye mapenzi peke yake. Lina ukweli kiasi gani hili?
Sasa mimi sikutaka sana kumuongelea huyo mdada kwa sababu issue zimeshapita, ila kwa sababu tuko live afu kwa niaba ya mashabiki zangu mimi nimpongeze sana huyo mdada na nimsifie.
Nataka tujue.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo alichangia kwa asilimia kubwa mimi kuikuza record label yangu.
Mm. Mm. Okay.
So yeye ndo msanii wa kwanza kumsign kwenye record label yangu.
Mm. Hello, yeah.
Kwa naweza nikasema alinifundisha vingi na nilipata vingi kupitia kwa huyo, ila sasa labda inawezekana habari ulizozipata ni za watu wa nje, labda unajua wanapenda labda kuongea katika ubaya, kwa hiyo inaweza ikawa hivyo, ila kwa kuwa sitaki kumzungumzia sana, ila kwa kifupi mimi namshukuru yeye, ndo alikuwa ni msanii wa kwanza kumsaini kwenye lebo yangu na nilipata connection nyingi kupitia yeye ambazo mpaka saizi nazitumia.
Mm. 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 Oh, yeah.
Kwa blessing kwake kokote alipo, namkumbuka kwa hilo.
Okay. Unamkumbuka kwa hilo. Naomba niulize maswali mawili ya mwisho alafu niweze kukuachia. Nataka nijue kitu kimoja kwamba swali la kwanza ni la kizushi sana, lakini pia kuna watu mtaani wanaliuliza sana, nataka wajue pia kutoka kwako wewe ikoje. Ni nguo kiasi gani ambayo ikizidi bei fulani huwezi kuvaa? Yaani kwa nguo ambazo unavaa, gharama gani ikizidi ya nguo hata kama unaipenda huwezi kuvaa? Alafu tuje kwenye swali lenyewe ambalo unalitaka.
Kwa mimi ninavyoamini vitu vikali vinaenda na gharama sana.
Mm.
Sasa ukisema kwamba ikizidi sehemu fulani huwezi kuvaa, mimi na imani nguo kali zina ile level yake, kwa zina tofauti tofautiana.
Mm. Okay. Lakini kuna ile kwamba mimi bana, hii nguo hata kama nimeielewa, lakini nguo yenye kuzidi gharama hii, hapana, bora niende tu.
Mimi ni msanii, kama na pesa afu nguo ni kali, nimeelewa, kwa gharama yote mimi navaa.
Eh, eh, eh. Ah.
Yeah.
Freemason una nafasi gani kwenye muziki wako? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana pia na mavazi ambayo unatupia kodi zako, lakini pia kwenye ishu ya salamu na kusalimia watu, kuna ishara fulani hivi ambazo watu wakiziona kutoka kwako, mara nyingi imekuwa ikizungumzika kwamba mshikaji saizi ana shine, anapendeza, bling bling kama zote, kwa sababu inasemekana kwamba lakini huko kule mzazi sio dhambi.
Leta ameua baba.
Kwanza hizo issue haisemi sihusiki nazo. Mimi namwamini sana Mungu.
Kidogo tu, hata kwa mbali sio mbaya pia.
Sihusiki nazo. Kwanza sijui kiundani zaidi. So ishara labda inawezekana ni moja ya kitaa sana. Mimi mtoto wa kitaa. Kwa nina mambo mengi sana kwenye mikono katika namna ya kuziweka. Kwa hiyo inaweza ikatafsirika hivyo, ila ni swaga tu za kitaa. Mimi pia hao jamaa mimi sihusiki nao. Kwanza siwajui kiundani zaidi. Mimi namuamini Mungu sana.
Tuje upande wangu sasa. Tuje upande wangu. Unampenda mwanamke wa aina gani kwenye maisha yako wewe? Mwenye kodi zipi ambazo ukimuona unaona kabisa huyu? Nisamee lakini nizoee tu pia.
Mwanamke nampenda ni kama huyu nilionaye sasa hivi, mwenye future, mwenye akili, mwenye mawazo pevu, mvumilivu, busara, mtafutaji pia. Yeah.
Usije ukafeli kama ndugu yangu hapa.
Blada_Mich.
Yeah.
Mimi naamini kwenye kile ambacho wewe unakifanya, au sio bana? Track umekuja nazo mbili, ni kama mfululizo hivi, umekuja kufanya vurugu.
Ndio.
Hasira zako zinatoka wapi?
Hasira kwanza moja naitaka mic.
Okay.
Mkali wa mic.
Naitaka mic.
Bana, unajua mimi nimeshangaa yani kuona waya Blada, yani kwamba oya nakuja kuchukua form lakini pia na track mbili kali.
So naitaka Katavi. Yeah.
Oh. Sababu jamaa vipi mzee, kavurugwa na nini?
Nimevuruga na mic, naitaka mic wazee. Yaani wazee naitaka mic, nimeamua kabisa naitaka Katavi. Kwa nimekuja na track mbili kuja kuziachia na hisi watasikiliza, ila support yao ndo kitu cha muhimu, ndio maana nimewaletea mizigo miwili miwili ili wachague, na sio hizo, soon zinakuja zingine, double double zitakuja zingine, so wachague ili tuweze kuipambania Katavi kwa sababu ngoma tunazo nyingi.
Bana, tunaenda kwenye mchongo mmoja hivi ambao tuko nao. Kwa upande wa muziki wa Katavi ni wazi kwamba kuna watu ambao bado wana delay delay sana, au sio bana?
Yeah.
Yaani kwamba watu bado hawana kuonesha ule yani umuhimu wa muziki wao ukoje, au sio bana? Yaani hawataki kujua au labda hawajui thamani ya muziki wa Katavi ni nini, au sio? Wewe unazungumza nao vipi hao? Kwa sababu mkali wa mic tunaenda kuipambania Katavi yetu, lakini pia bado kuna watu ambao wamekuwa pia mpaka mabalozi, yani wa kwenda kupambana kwamba hapana, tusichukue, si hatushiriki.
No. Sasa hizo ni timu na sio Katavi, Bongo nzima, dunia nzima hizo timu zipo.
Oh yeah.
Ila katika swala la timu inategemea na timu gani ni sahihi na timu gani sio sahihi. Mimi niko kwenye timu sahihi ambayo tunaipambania Katavi na lengo tufike.
Oh yeah. Mm.
Na naanza kuziona hizo hasa kutokana na kuna magrupu sasa hivi hapo Katavi All Star, kuna magrupu kibao ya WhatsApp.
Oh yeah. Mm. Oh yes. Yeah.
So unaona watu vile wanavyopambania. Kwa ukiona wale wanavyopambania, kwanza niwape issue moja. Mimi asubuhi tu nimeamka nimekutana na posti jina langu ni group moja la Katavi All Star kwamba mimi nimechaguliwa kuwa msanii ambaye watanipromote wiki nzima, nitume kazi zangu, nitume chochote kile.
Oh yeah. Mm. Mm.
Group zima watashirikiana kuni promote. Sasa vitu kama hivyo vilikuwa vipo.
Oh yeah.
Vinaweza ikawa ni vidogo ukiviangalia kwa jicho lingine, ila ni vikubwa sana, kwani mimi mwenyewe vimenipa kwa muda mfupi, vimenipa connection kubwa sana.
Mm.
Hongera zako.
Umeona? Yeah. Tunajaribu kushirikiana na timu ambayo iko tayari kuipambania Katavi. Kwa na mimi ndo nipo huko.
Katavi, yeah.
Kwa wao wanaosema hivyo, mimi niko tayari kuwa mpinzani wao.
Mm. Oh yeah.
Tawapinga.
Sawa.
Okay, bwana amekubali
Kuna swali moja hapa.
kwamba yuko tayari kupambana na watu ambao hawapendi maslahi ya muziki wa Katavi.
Oh yeah.
Director ambao ulikuwa unafanya hapo, naomba umalize hapo.
Ngoja nimalizane na brother kwanza kabla hajatoka brother.
Tusianze kuraruana.
Nataka pia nijue kitu kimoja.
Yeah.
Miche, kuna issue moja ambayo pia imekuwa ikiendelea kwa wasanii wengi, si Katavi tu, kama kauli yako ulivyozungumza kwenye vitu vizuri, mara nyingi huwa kuna utimu na vitu kama hivyo. Tunarudi kwenye issue ya muziki ambayo pia wewe leo imekuleta hapa ndani kwa ajili ya kuchukua form, lakini pia umekuja kuintroduce kazi zako na umekuja na track mbili.
Yeah.
Hapa kidogo mimi huwa nakuwa na shida hapa kwenye issue za mtu anakuja kwa ajili ya kuintroduce ngoma zaidi ya moja. Huoni kama kuna nyingine unaweza kaiua, kwa sababu pengine wasikilizaji unaweza wakapenda sana moja na kuirequest sana kuliko nyingine ikafa, kiasi kwamba labda ungetoa moja moja ingesaidia ngoma zikaenda zote mbili kwa haraka zaidi kuliko kwa staili hii, moja inaweza ikaenda nyingine ikafa. Huoni hiyo pia?
Kwanza mimi niseme hivi, na track nyingi sana kwa sababu na rekodi mara kwa mara, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa katika swala la kutoa track mbili au zaidi ya mbili, kwangu mimi naona ni sawa.
Mm. Mm.
Ni sawa wapi? Kwani nakumbuka hata jana niliongea na Boisani, nilikuwa namuuliza nitoe album au nitoe EP.
Mm. Mm. Mm.
So tulikuwa hapo hatukumaliza, tunaishia wapi? Kwa hiyo kwenye swala la kuchukua track mbili unaweza kuona ni jinsi gani kuna mzigo mwingi.
Mm.
Alafu na nimesema mwanzo na hasira na mic. Kwa hiyo inawezekana ni hasira hizi zinanifanya kuchukua tu mizigo hizi na kwenda nazo. Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana, ni hasira tu nilizoamka nazo kwa sababu na track nyingi afu
Nakubali.
Bana, kuna wakati fulani hivi ambapo watu wengi wanakwama, si ndio?
Mm.
Huyu jamaa na management au sio? Wewe una management?
management ni mimi mwenyewe.
Mm.
Yaani mimi ndo management yangu.
Ni wewe mwenyewe. Oh, wazee.
Yeah. Mimi ndo management yangu.
Sasa hebu tupitishe vizuri hapa. Kumekuwa na watu wakizungumza kwamba ukiwa ndani ya management ni uchwara tu, unachelewa sana kutoka kwa sababu management wakati mwingine kuna vitu inakubana kwamba inakupangia fanya hiki kwa wakati huu, kitu ambacho wakati mwingine kinaenda nje ya matakwa yako wewe. Unajua wakati mwingine inapelekea kufeli kimziki pia, lakini kumekuwa na watu pia wao wamekuwa wakijiamini wao wenyewe kwamba akijimanage yeye mwenyewe ana uwezo wa kufanya chochote ndani ya muda wowote. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba ukiwa mwenyewe kwenye kila kitu, huoni kama inaweza ikapelekea ukashusha thamani yako labda kwa Kuandaa show andae mwenyewe, kwenda kufuatilia radio issues za promo ufanye mwenyewe, lakini huku yaani kila sehemu kuonekana wewe tu wewe tu, vitu vingi kwa wakati mmoja ukiwa wewe, uone kama inaweza kukusumbua. Kwa nini labda usiwe na management?
Haisumbui, kwani mziki saizi umebadilika.
Mm. Mm.
So hao uliwasema wanaweza wakakamilisha issue za show, sijui issue za nini na nini na nini, ni swala la pesa.
Mm. Mm.
So kama unaweza kuwa una pesa, wale watu wote unaweza ukawasogeza karibu yako.
Mm.
Yaani wewe ndio utakuwa unawalipa wakutafutie show.
Mm.
Kwa wewe ndo bosi, wewe ndo meneja, wewe ndo kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa na wale watu watakufanyia kile ambacho unakitaka kwa sababu umeshaijenga brand yako. Kwa mimi naona tuitengeneze brand. Swala la management mimi siwezi kuizungumzia sana kwa sababu mimi naenda pasipokuwa na management.
Mm.
Ila management pia ni nzuri kama utapata management sahihi. Kwa hiyo inawezekana kwenda kwangu mwenyewe kujitengeneza management mwenyewe najirahisishia kupata management ambayo itakuwa ni sahihi, kwani watanikuta tayari niko kwenye njia, hawatopata shida.
Ah, ah.
Pia hata wao hatutoingia mkataba ambao utakuwa ni chini ya kiwango, kwani tayari mimi nishajiweka juu ya kiwango.
Mm.
Kwa hata wakija wao wataniheshimu na mimi nitawaheshimu. Hizo mbanga zinatokea ni pale msanii unapoenda hauna chochote, unataka mtu akufanyie kila kitu, umeona? Kwa hiyo ndo baadaye zinaanza kuwa shida kwenye masuala ya hela na masuala ya
Pale msanii ambapo unakwenda hauna kitu, unataka mtu akufanyie kila kitu.
Hiyo sasa sisitiza hapo.
yeah.
Swadaka hiyo nimeelewa.
Sisitiza tena.
No money no honey. Iko hivyo yani Blada Mich ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajitambua sana.
Yeah.
Mm.
Kiukweli kabisa.
Mm.
Asante.
Track zote mbili umefanyia wapi na wapi?
Track ya kwanza zote kwanza nimefanyia hapa hapa.
Mm.
Ya kwanza nimefanya Mokazi, nimefanya Mzuba, ila katikati pale kwenye chorus imekaa bwana YP.
Black P.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Na track hiyo inaitwa Penzi Kunoga.
Okay.
Eh,
Sawa.
Yeah.
eh, eh,
Sawa.
Ehe.
eh, eh.
Alafu track ya pili imefanyikia pale pale Mokazi.
Tena.
Okay.
Yeah, alifanya Kinazaro na alifanya beat, afu mixing na mastering imemaliziwa huko kwa kila kitu kimekaa gudi.
Kina Zaro, kina engineer. Eh bana sawa, eh bana ina noma. Nikikwambia kwamba mtu gani ambaye unamuheshimu sana na kumpa heshima zake kubwa Katavi, unaweza kusema nani?
Yaani hapo bila hata kuficha wala kuchelewesha muda, aisee ni Dondara.
Dandolo.
Bigi apewe heshima zake. So yani na storia naye nyingi sana.
Okay.
Yani huwezi amini wewe ndo mtu.
Je,
Na mimi studio ya kwanza kufika hapa ni Mokazi. Afu yeye ndo kunicheki, alinicheki kwenye Messenger bwana Facebook.
Okay.
Kabisa mimi nakumbuka na akanialika na Facebook yake.
Eh bana, historia yako kama inafanana hivi na mimi pia.
Yeah. Kabisa.
Pia Dondawa ndio aliuona uwezo wangu kwenye Migebuka Festival Kigoma. Au sio eh?
Ndio.
So nahisi ni hivyo na nicheki pia Facebook.
Da. Ndio maana nakwambia huyo mwana, huyo Bigi acha tumpe heshima zake kwa sababu sometimes mimi namuonaga kama baba, kama blaza, kama mshikaji. Yaani anakaa kila engo alafu yani kila kitu unachompelekea anakaa poa.
Yaani ukimzungumzia mshikaji ni wazi kwamba mimi wanatakiwa uniite dogo. Nambari za WhatsApp inapitika hiyo hapo, lakini pia namba ambayo mtu anakupigia moja kwa moja.
Kwa moja. Tukianza huko,
Kwa sababu management ni wewe mwenyewe, sitaki kuuliza kwamba mtu atalipia shilingi ngapi. Yaani akikupigia simu nadhani unaweza kuongea naye mwenyewe.
kwanza hapo kwenye management nirekebishe. Kwenye management ni mimi mwenyewe, ila haikutosha mimi kwa sababu na future nina record label yangu. Record label yangu inaitwa Chafu Zone Music.
Okay. Okay, Chapton.
Kwa hiyo ile Chafu Zone Music ndio mimi niko chini ya ile Chafu Zone Music.
Tunamuona pia Robitoni yuko kule.
Lobitoni ni moja na Robi, Medaisi, Dondala, yani au ni watu fulani wa mwanzo mwanzo ya
Okay. Medice, nitakukamata hata kesho nitakukamata tu, hamna kelele.
tumeyafanya mengi sana. Kwa Lobitoni kuwepo Chafu Zone kwa sababu ana Chui Nation, ila kuwepo Chafu Zone ni pale ni ule upartner tu wa kushirikiana baadhi ya vitu fulani vya kikubwa.
Ai.
Yeah. Kwa hiyo Chafu Zone ndio inayofanya kazi na mimi. Na Chafu Zone ndio yuko bwana Boysan, pia kuna chali yetu anaitwa Abduli. Abdul Ice.
Okay, Abdul nimeona moja kati ya the best thing au wakali kabisa.
Yeah. Yeah. Nah.
Dogo yuko vizuri pia.
Yuko vizuri, yuko vizuri na juzi tumerekodi track zake kama mbili na yeye, kwa mzigo unaendelea Kubwa sasa, shughuli ni nzito.
Yeah. Ai, ai. Wana mna hasira.
Wana tuna hasira sana. Boisani mwenyewe yuko mjini huko.
Au sio?
Kafunua dude, kafunua dude.
Hatari.
Na mtu mkubwa sana ni uwezi amini.
Hatari.
Mnyama kabisa.
Bana noma fresh.
Yeah.
Bana, ngoma ya kwanza inaitwaje?
Penzi Kunoga.
Penzi Kunoga eh?
Yeah.
Tupe basi mawasiliano hapo tunakupataje pataje na vitu kama hiyo hapo. Alafu mwisho wa siku tukapiga hizo track.
Okay, kwanza tukianzia na Instagram napatikana kwa Blada_Mich. Andika pale Blada_Mich.
Bana, hebu watajie bana hizo nani zako. Huko kwenu unawaza nini?
B okay, ni BLABA. Blada Mich ni MECH. Hivyo.
Okay.
Yeah, afu Facebook hivyo hivyo.
Got you. Sawa.
So huko mama ni nini jina ni hilo hilo.
WhatsApp wanakutaje pale?
Yeah.
Ni 06 21 89 43 06.
Aha. Ah. Mm. Oh yeah. Irudie.
06
Ah.
Taratibu brother. Huko kwenu hapo.
Mm.
06 21 29 43 06.
Mm. Ah. Mm. Mm.
Irudie tena.
Oh yeah.
06 21 29 43 06.
Bana sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Chagua mwenyewe ngoma gani ambayo unaanza nayo.
Tuanze na Penzi Kunoga ambayo nimefanya na MP.
Penzi Kunoga.
Yeah.
Bwana, mimi mzee wenu, ndugu yenu wa damu, namleta kwenu
Mm. Mm.
Yeah.
kijana wangu ambaye pia ameingia kwenye timu ambayo Jack B yupo, lakini pia Mick Nego yupo, anaitwa Blada_Mich.
Mm.
Au sio bana? Blada_Mich anakuwepo pia kwenye timu ya watu, japokuwa ana management yake nyingine, ila tumeamua kusimamia muziki wa watu wenye nidhamu, au sio?
Mm. Oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Bana sawa, design kama mara baada ya jamaa pia kuwa amezungumza kwake, kumpa pongezi hapa pia.
Kama boss mina bounce kwenye kiti, acha post show bounce kwenye beat. Mina bounce kama flama, mikogo mingi kama shallow, oh mama. Toto ng'ombe pedeje ndama, leo na bounce kaki benteni na maji mama. Chini Vance watapata tabu sana, mabishota yubabu wanashiba kwa mama.
I wanna push above the limit. They call me more in when it's so dark. I wanna live with a crown